Oh yes. Karibu tena kwenye channel yako, channel ya Mod Tz. Hii ni channel ambayo inakupa mambo mbalimbali ya kimichezo hapa Tanzania, especially mpira wa miguu. Tumerudi tena. Kama kawaida kwenye mitambo siko peke yangu, niko na Sid the Boy. Karibu sana Sid the Boy.
Ah, bwana niambie.
Kama kawa.
Inakuwa vipi?
Leo inakuwa poa. Leo tunakwenda kuangalia kikosi kipya cha wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club.
Kipya kabisa.
Kikosi kipya. Hii ndo habari ya mjini.
Lakini
Unakwambia wenyewe hii ndo habari ya mjini. Kikosi kipya cha wekundu wa Msimbazi ni baraa.
ndo habari ya mjini.
Wanakwambia wenyewe ni baraa, watoto wa mjini.
Eh?
Wanakwambia ni baraa.
Ni bara au balaa?
Hakimwachi mtu salama hicho kikosi.
Ah, lakini mbona nimeona kama mambo fulani.
Tutaenda kuona, tutaenda kuangalia mchezaji mmoja mmoja yani.
Mhm.
Tutaenda
Ehe, hebu niambie. Tunaenda kuangalia kina nani hapa?
golikipa kwanza.
Ehe.
Golini bila shaka wameanza na Aishi Salum Manula.
Ndio? Namkubali. Kaka namkubali.
Aishi Salum Manula huyu msimu uliopita alionyesha uwezo mkubwa.
Mhm.
Kwa hiyo wameamua wameongeza mkataba.
Hayo jua. Huyo tunamjua.
Wameongeza mkataba na hata ukiangalia kwenye AFCON anatikisa tena huyu.
Mm. Ah, mara wote sisemi mimi. Huyo.
AFCON anatikisa.
Ah, huyo kiboko.
Golikipa namba 2 Kakolanya.
Mm. Kakolanya.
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 Alikuwa kwa watani, wameamua nini bana?
Eh.
Wamchukue.
Si unajua tena nani wanaita nini? Kizuri kula ndugu yako.
Hii kweli kizuri kula na ndugu yao.
Kula ndugu yako.
Kwa hiyo wamechukua kwa jirani pale, kwa mtani.
Si unaona? Tule pamoja jamani. Eh?
Huyu Kakolanya uwezo wake hakuna anayekataa uwezo wake.
Kakolanya. Kibubonga kipa.
Aliwaonyesha kwanza Simba, aliwaonyesha Simba kuna mzunguko.
Ila waga na pancha pancha hivi kwenye kabega hivi.
Anapanta kweli lakini ana uwezo yani, wataziba.
Mm. Wataziba. Pancha inazibwa hivi. Mhm.
Twende kwenye mabeki.
Mhm.
Beki wameanza na Kapombe, namba 2 Kapombe.
Ah, bwana we.
Kapewa mkataba mwingine Kapombe.
Watu na bahati zao bwana. Na majeruhi yetu.
Japo na majeruhi msimu mzima lakini kapewa nini?
Nakwambia nileteni majeruhi yangu hapa.
Yani
Leteni majeruhi yetu tuendelee naye.
lakini uwezo wa Kapombe si unajua lakini.
Kwako. Kapombe. Hasina shaka naye ila kwa kuwa tu ndio hivyo tena.
Lakini ana uwezo mkubwa, akikiwasha anakiwasha kweli.
Sasa tatizo ukimgusa tuna kidole hivi.
Inawezekana amepona kweli sasa hivi.
Kidole tu. Oh oh.
Inawezekana amepona.
Hiyo shai kupona yule.
Ndio tusubiri hapo. Ndio maana wamemuongeza mkataba. Kwa hiyo msimu ujao tutegemee makubwa.
Kapombe na bahati baba.
Ana bahati.
Niambie tu jamani.
Namba 3 Mohamed Hussein Tshabalala, Zimbwe Junior.
Mhm. Ah, huyo bwana mdogo hamna bwana mdogo ma control.
Zimbwe Junior ameongezwa mkataba tena.
Madanadana kibao pale. Hiyo haina shida.
Zimbwe Junior.
Ah, huyo haina shida.
Hamna shida.
Mm.
Wanakuja na Erasto Edward Nyoni.
Erasto ni nyoni. Ah, huyo ni stop.
Erasto Edward Nyoni.
Ah, huyo kilaka, hayo na tuna shida.
Huyo hakuna shida.
Mm.
Bwana hapo hapo upande wa beki tena wameenda Singida tena.
Mm. Singida.
Singida United.
Singida nani sasa?
Wamemnyakua pale Kennedy Wilson Juma.
Ah, huyo jamaa. Ah, kawaida sana.
Makawaida Unadhani wameangalia nini pale?
Kawaida. Mimi sitishiki.
Ngoja, wameangalia nini pale kwa Kennedy Wilson Juma?
Kwa Kennedy.
Kipi wamevutiwa pale kwa mchezaji kama Kennedy Wilson Juma?
Ah, wamevutiwa kwa sababu Simba wanahitaji beki ambaye ana maamuzi haraka.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Kuna mabeki wa kaliba ya kusema nini wanacheza na pasi za nyuma, kujenga mashambulizi ya nyuma.
Ndio. Ndio.
Kennedy Wilson hana hizo. Sababu utakuja kuona kuna baadhi ya makosa yalikuwa na pasi za nyuma, alafu unakuwa huna uhakika.
Ndio. Kwa hiyo Kennedy Wilson Juma atakuja kutatua tatizo hilo.
Ni mtu ambaye anasafisha. Toa uchafu yani zile toa uchafu zile.
Twende mchezaji mwingine, beki mwingine.
Mm. Mm.
Huko ndo wamesafiri baba.
Mm.
Wameenda Brazil huko. Wamevuka Afrika.
Amerika Kusini. Mm. Mhm.
Wameenda Brazil huko.
Mhm.
Wakaenda kumnyakua beki mmoja anaitwa Tairone Santos da Silva.
Mm. Tyrone huyo.
Tairone Santos da Silva.
Huyo ni defender.
Huyo kutoka Brazil huyo.
Tutaona.
Tutaona, au hatuwezi tukamzungumzia sana, tutaona uwezo wake katika ligi, maana ligi ya Tanzania ina viwanja vigumu.
Tutaona. Tutaona. Mm.
Ina viwanja vigumu.
Tutaona tu. Tutaona tu.
Kwa hiyo tutaangalia uwezo wake, tutagundua.
Mm.
Hapo hapo tena hawajaenda tena hapo hapo Brazil tena.
Wa Amerika wapo. Mm. Mm.
Wamechukua beki mwingine tena Brazil hapo hapo.
Tena.
Tena.
Wamechukua mwingine tena.
Anaitwa Flaga Vieira.
Ah.
Flaga Vieira ni beki mwingine huyo.
Sawa.
Lakini huyu Flaga Vieira ana sifa mbili yani.
Mm.
Ni beki wa kati na ni kiungo mkabaji.
Kilaka.
Huyu ni kilaka. Na sometimes anafunga tena.
Tutaona. Tutaona. Tutaona.
Katika kiungo sasa unaenda katika kiungo.
Mm. Mhm.
Katika kiungo amebaki Mkude.
Mkude.
Mkude amebaki.
Ah, huyu Mkude, Mkude tena.
Mkude amebaki.
Acha kabisa pale.
Mkude acha.
Yani yeye ni moto.
AFCON mbona hajaenda AFCON?
AFCON.
Mbona hajaenda AFCON?
Sasa ile si nani?
Nani?
Kocha wetu pendwa. Kocha mwamba usiotikisika ule.
Kuna nini? Simba wanamkubali lakini nashangaa AFCON mtoto wa watu hajaenda bwana.
Kocha wetu mpendwa. Mwambie apumzike.
Amunike. Amunike.
Amnike.
Kamwambia nini? Apunzike.
Apumzike, ni kocha pendwa.
Kwa hiyo tunaangalia kiungo mwingine. Chama amebaki.
Aya, sasa utamwacha utacha.
Mwamba Lusaka amebaki.
Hamna maneno pale.
Hapo hamna maneno.
Hapo hamna maneno.
Mwamba Lusaka mwenyewe fundi.
Unaona?
Linafungwa goli gani ile?
Yemwe yemwe yemwe. Yemwe yemwe yemwe.
Katika kiungo tena wameenda Sudani hapo.
Marhaba.
Kiungo mpya huyo. Wameenda kumchukua Sudani huyo.
Hivyo vinu ndio natakaga mimi sasa.
Sudani hapo.
Yaani hivyo vinu vile hivi vinu hivi. Vinu kuleta sneaker hizo.
Huyo anaitwa Sharaf Eldin Shiboub.
Yaani yule kaka. Hamna mimi vinu hivyo tu. Wewe unajua? Wewe unajuaga tu ukileta sneaker ya Afrika.
Najua vitu vyako. Yeah.
Hapo sina neno. Lakini tena ni Amerika wapi huko?
Hapo.
Wewe hata kwa wawekezaji tu. Tena.
Twende katika washambuliaji. Washambuliaji Boko amebaki.
Boko Boko Boko. John Boko.
Boko amebaki.
Safi sana.
Lakini kuna wimbo ule Simba ameponzwa na Boko.
Kwanza na Boko.
Aliwaponza. Aliwaponza. Lakini Simba wameamua hata tuponza.
Amebaki na hata tuponza tena, hawezi kuwaponza.
Kwa hiyo Simba wamempa nafasi tena John Boko.
Hawezi kuwaponza tena. Boko Boko.
Mwingine Kagere, Terminator, MK14.
Ya hata hiyo ni mamba. Nguvu ya wapi? Mamba kumai.
Nguvu ya mamba kumai wanaita.
Wewe bwana acha baki bwana.
Ana rafiki yake mtoto fulani wa Tanga kule.
Mtoto wake fulani Tanga hivi.
Anamkubali sana.
Anakubali sana hivi.
Hapo hapo katika mshambuliaji tena ameongezwa tena striker kutoka Brazil. Simba mwaka huu na Brazil nini kwa? Kuna nini huko na Brazil? Unaonaje?
Labda umeonaona nani? Labda umeonaona. Lakini mimi nikijua aliyemsainisha nitajua hapa kuna kitu au hamna. Nitafuatilia aliyemsainisha nani.
Anaitwa Wilk Henk da Silva.
Tena Da Silva mwingine.
Da Silva.
Sasa huyo tutakuwa tunamuona mbele anatikisa nyavu.
Huyu ni Da Silva.
Basi. Tutajionea. Labda tu kwa hatujazoea, taratibu tutazoea tu. Mtawazoea tu Simba hiyo.
Mtazoea ni baraa.
Mtawazoea tu. Watu wenyewe wa hisa hao. Watu wenyewe wa hisa hao ndugu yangu.
Baraa. Hiyo Brazil, Simba na Brazil mwaka huu kazi ipo.
Wa Brazil tu.
Lakini hapa hapa beki tulisahau beki bwana. Kuna na wanamuita nani huyu mzee wawa? Jina lake anaitwa nani?
Blaza wao Sultan.
Blaza wao, Sultan Blaza wao.
Bwana
Tulisahau kwenye beki hapo. Hebu iongelee hiyo kidogo kwenye beki.
katika sajili ambayo nimekuja kuiona imenipa unyonge zaidi ni ya kumbakisha beki Sultani wao. Hana ambacho ninachoelewa umuhimu wake kuwa pale. Ameziba nafasi ya wageni kwa sababu gani?
Ndio.
Yaani wao kwa mimi kama mimi yani hakuna ambacho anamzidi Mlipili.
Ndio. Ndio.
Hamna.
Wao kama wao. Lakini ngoja nikwambie.
Tena na mapungufu. Na kwa Mlipili anaweza kawa hana mapungufu.
Nikwambie hapo hapo tena naweza nikakwambia wao kidogo anamzidi Mlipili kwa ni mzoefu. Unaweza kuchukulia uzoefu yani. Uzoefu yani akutana labda mechi za kimataifa zile kidogo na uzoefu unajua. Unajua uzoefu sometimes unachangia.
Hivi sawa, lakini hivi unataka kuniambia kwamba nani Yusuf Mlipili ana uzoefu? Hivi unamjua Banse? Banse yule Al-Masry unamjua Banse?
Ana uzoefu lakini sometimes angalia mwili wa Yusuf Mlipili yani mwili kidogo vyakula ile. Unajua kuna mistreka baba, kuna mistreka imeshiba.
Wewe hizo mili hata wachezaji wembamba wanacheza. Unataka kuniambia wachezaji wote lazima uone kifua?
Beki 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 wewe.
Unyanyue vyuma? Hamna bwana.
Kwa
Mimi pale mimi Simba naona sijui wewe ni kitu gani.
hiyo ngoja wewe juu uko na Pascal Wawa angebaki nani hapo?
Pale wote wala kutoka kwa mfumo sasa hivi Simba sio kubakisha na wale watu.
Wote.
Kwa sababu wao wewe angalia, wao akishapigwa chenga. Umeona bwana?
Hakuna anachokifanya tena, ni mzuri kwa mbele tu.
Unaweza ukaniambia Juko, unaweza ukaniambia Juko naye sio mzuri, asibaki tena pale.
Unaona? Hawezi kuleta kula Juko ni mzuri, unajua Juko
Cheki timu ya taifa kwanza inamtegemea hadi leo AFCON tunamuona inamtegemea timu ya taifa.
Juko na wachezaji wawili.
Ndio.
Unaona anapokuwa kwenye klabu tofauti na anapokuwa kwenye timu ya taifa.
Kwenye taifa anakaza kweli.
Timu ya taifa ana nidhamu na yani yuko tactic, yani yuko vizuri.
Hapo kweli. Kwenye taifa anakaza. Nidhamu hapana, nidhamu kadi alipata lakini. Yaani kote kote, yani
Lakini ana tahadhari kubwa sana anapokuwa anacheza timu ya taifa.
Wakwambia jasiri aache asili. Jasiri aache asili.
Kwa hiyo Juko, yani Juko kumtoa Juko huko pale, wamtoa Juko, sasa unampa na Juko mwingine kwa sababu Juko mwingine ni kama Paul Bukaba tu.
Lakini umesikia? Hapa tumeona wamekuja wameleta mabeki wawili wa Brazil. Lakini Brazil mimi na Afrika viwanja vyetu yani kama unaingia Mkwakwani pale, unavijua?
Yeah.
Unaingia na Ngwanda sijaona pale.
Ndio maana nikasema tutaangalia ile nini?
Angalia pale.
Wale msainisha nani?
Maana Brazil labda kwa Bongo pale kwa nani kwa uwanja nani kwa Mkapa pale wataonyesha uwezo, lakini unaenda na Ngwanda sijaona Mkwakwani kule.
Ni mimi mpaka sasa hivi yako.
Hapo imeisha hapo, lakini tunasubiria watu wataongezeka au ni baadhi tu ya wachezaji waliosajiliwa.
Kwa mpaka sasa hivi kimataifa ngapi sasa? Mpaka sasa.
Wachezaji wa kigeni wapo 7.
Wako 7.
Kwa hiyo hapo tunasubiri wachezaji wangapi wa kigeni? Watatu. Lakini nasikia kuna Kahata hapo, kuna Walter Bwalya.
Sasa hapo naanza kutia chumvi. Alokuambia maneno haya nani?
Tetesi lakini sisi hatuzungumzie tetesi. Lakini tunakwambia bado wachezaji watatu.
Timekuwa.
Kwa leo tunaishia hapa baba. Ulikuwa na mimi Modizo pamoja na
City Boy Bakivoko bwana, utakuwepo na mimi katika muda mwingine tena. Usikose kulike, kusubscribe, kushare, kucomment, tupia maneno maoni yako pale.
yes. Kwa pamoja tunasema bye bye.
Bye bye.